Ya Gael Bigirimana ni mchezaji mwingine ambaye anakuja kuongoza orodha ama kuongezeka katika listi ya wachezaji raia wa Burundi waliowahi kuichezea klabu ya Young Africans, na imetajwa ama ni miongoni mwa mchezaji ambaye amezungumzwa sana kwenye page tofauti za watu maarufu Afrika, wakiwemo kina Nuhu Adams na wengineo wengi sana. Nimeona watu wa Afrika Kusini wamemposti kwa namna moja au nyingine. Maana yake nini? Maana yake ni mchezaji ambaye kwanza yeye kuja kwake Young Africans ni win-win situation kwa maana ya commercial, kibiashara. Tayari kwa maana ya jina lake yeye, kwa kile kitendo chake cha kuwahi kuichezea Newcastle huko nyuma, kimeleta ile sehemu ya umaarufu kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa maana kwanza ya club, kwa maana ya kuenda mbele, kwa maana ya ile awareness tayari Young Africans wameipata, kama ambavyo
Lakini James, mtu atoke England aje kucheza Tanzania?
ndio maana nimezungumzia kwa maana ya awareness. Yani kwa maana
Maana kutoka England mpaka Tanzania ni parefu.
ndio kama unavyoweza kumuona Gareth Bale anatoka, labda Gareth Bale of course ameenda sehemu ambapo bado pako vizuri, lakini kuna sawa sawa na mtu ambaye ametoka kwenye club kubwa anakwenda kucheza timu za Asia huko.
Lakini huko wenzetu wameendelea, sisi bado ulimwengu wa tatu.
Of course ulimwengu hata sasa inategemea kwa yeye alipofikia, kwa sababu wale nao
Kutoka kulipwa pound mpaka shillings.
Ni maisha, ni sehemu ya maisha pia.
ni
Wakati mwingine of course dola labda kwa sababu ya
kwa
Maisha ni vile unavyochagua Edi.
mahitaji.
mimi yeah, of course ni vile unavyochagua, lakini no, siwezi kusema amefeli kwa sababu siwezi kusema amefeli moja kwa moja.
Sio kwamba amefeli, anatafuta sehemu ya kufufukia.
Of course ameondoka Glentoran kwa akiwa free kwa namna moja au nyingine kwa kule labda, lakini kwa klabu ya Young Africans kwa wao mimi naamini wamemchunguza, wamemtazama kwa namna ya ambavyo walimtazama Saido Ntibazonkiza.
Sio kampeni tu za Engineer Hersi kuwarubuni wanachama wa klabu ya Yanga.
Hapana, sidhani.
Sasa Engineer Hersi sidhani kama sidhani kama ana haja ya kupiga kampeni.
Na alipita mapema kabla. Na Edgar aliyeshindwa Ulaya na Tanzania ni tofauti sana na aliyeshindwa Tanzania.
Labda alishageukia biashara nyingine, nyie mkamlazimisha
Hapana, bado yuko vizuri, na mimi ninachokiona ni kwamba bado ana nafasi ya kuprove kitu kizuri, na Young Africans mpaka sasa hivi wapo
aje kutuaminisha ama kuonyesha uwezo wake.
Vyote viwili
vyote vinawezekana. Kwanza kwa maana ya Young Africans kugain awareness, amekuwa imeenda sana duniani na club kubwa lazima iseme
Ipi? Maana yeye ni Feitoto ni maarufu kuliko yeye. Kuna watu hawamjui
kwa maana ya hapa ndani au
hapa ndani, sababu nazungumzia soko la ndani.
sasa sisi tunazungumzia sasa Nuhu, watu wa Far Post, tunazungumzia watu wa Kickoff kumposti bwana Bigirimana kuchezea kujiunga na klabu ya Young Africans.
Labda wanamkejeli kwamba amefeli maisha
Kwa hiyo sasa hizo ni assumptions ambazo sidhani kwa watu professional kama
kabisa ambazo
kwa sababu hajacheza, so kwa inawezekana watu wakaendelea kumkejeli.
Kickoff. Hapana. Hiyo sio. Mimi ninachokiona ni kwamba mchezaji ambaye
Kuna wengine wanasema kwamba mnatutetea watu ambao washafeli maisha, mnatutetea nchini hapa.
hata Semtu Ntibazonkiza alikuja kufanya nini lakini hapa Edgar?
mizengwe
Takwimu za Ntibazonkiza msi msimu huu.
Lakini yeye atabakia kwa Ntibazonkiza sababu ashacheza.
Hatimaye Semtu Gabriel.
Hivyo vinaweza kuwa ni vijio vya kahawa.
Tuamini vicheko, tusiamini vicheko?
Wakati mwingine tuviamini.
Mimi nadhani tuamini vicheko.
Aha.
Wakati mwingine tuviamini. Sio kila kicheko kinakusanifu.
Okay.
Vicheko vingine ndani yake vina heri nawe.
Okay.
Yes. Of course mimi nimechagua kuamini kwamba ni mchezaji ambaye kwa Young Africans atawasaidia na ni mchezaji ambaye ataongeza kitu kwenye level ya kimataifa msimu ujao, hasa kwa experience yake, kwa sababu wanasema mguu wa kutoka umeswaliwa, kwa namna ambavyo amecheza huko, kwa namna ambavyo amekutana na mikiki mikiki ya mashindano mengi. Ukiangalia alipokuwa Coventry alicheza Europa na maeneo mengineyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mnamtazama kama ni faida kwa Young Africans. Sasa kwa namna ambavyo historia zake na jina lake lilivyo kitu kingine, lakini pia atakapoanza kucheza klabu ya Young Africans kuperform ni kitu kingine, kwa sababu anakutana na timu ambayo sio kama mchezo wa tennis, ni timu ambayo ina makocha wa viungo, makocha wakuu, mameneja na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo kuna jambo lingine ambalo ni kuperform. Naamini pia atakwenda nalo vizuri.
Na
Lakini
Sawa.
kuna mtu anatukumbusha kwamba pamoja na yote Edgar ambayo unazungumza, rejea kwa mkasa wa Alex Song. Alicheza Arsenal na Barcelona, akaenda Ethiopia kucheza klabu ya Ata Sports ya Alta Sola ya nchini humo.
Of course.
Kwa hiyo kwa Bigirimana sio jambo geni.
Hata Rivaldo Aliwahi kuvichezea vilabu vikubwa Barcelona, lakini baadaye alikuja kwenye klabu ya wauza mafuta ya Angola.
Kaenda Angola pia.
Kwa hiyo wakati mwingine tunaona pia wachezaji kutoka huko EPL wakija kucheza Al Ahly National ya Misri. Kwa hiyo mimi nimechagua kuamini kwamba ligi inakuwa. Nadhani miaka miwili mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara sioni kama kuna mchezaji wa kimataifa kwa ngazi hiyo, hata kama amefeli kuja kuchezea Young Africans au Tanzania.
Tanzania.
Naona nachagua kuamini kwamba ligi pia imekuwa kwa namna moja au nyingine.
Lakini bahati mbaya sana miongoni mwa mijadala ambayo inaendelea katika vijiwe vya kidigitali ni kwamba imekuwa kama mradi wa watu kuweza kupiga hela kwa wachezaji hao wa kigeni. Inawezekana akaja hata muuza matunda akaaminishwa kwamba mchezaji wa kigeni, basi watu wakaamini moja kwa moja.
Sasa ni tofauti, unajua mtu kama Bigirimana nafasi yake ni tofauti na ya mtu kama kocha wa viungo. Kocha wa viungo ni kocha ambaye anafanya kazi nyuma ya pazia.
Yeah. Kweli.
Yeye anahukumiwa wachezaji aidha wanapokuwa hawana fiziki au la, lakini kwa mtu kama Bigirimana
Miaka 28 umecheza England, unakuja kucheza Tanzania kiukweli.
Hofu yako nini Edgar?
Tupime nini? Miaka 28 umecheza England alafu bado leo hiyo unakuja Tanzania.
Hofu yako ni nini?
mimi
Hofu yako ni nini Edgar?
Hofu yangu ni kwamba inawezekana watu wamepigwa
Mpe muda basi. Mpe muda.
kutoka England mpaka Tanzania miaka 28, au umri wa pasipoti
Mpe muda Edgar.
umetoka kuzungumzia
inawezekana miaka 40 labda au miaka 80.
kwamba Rivaldo amekuja Angola, lakini pia mchezaji yule
Tayari tushaona trend yake, alikuwa ameonekana tayari ameshachoka. Lakini kwa Bigirimana miaka 28 kweli kucheza England,
Mimi
ukaja Tanzania miaka 28.
sio mbaya
Pogba miaka 29 yuko Juventus hivi sasa. Tegemea angetoka Newcastle United labda tungemuona Hull City.
hao ni watu wawili tofauti. Hata kampuni wanazofanya nazo kazi za uwakala tu tofauti.
Ni kabisa.
Kutoka Newcastle mpaka Tanzania miaka 28.
Kabisa.
Ila kuingia akilini kweli?
Baada ya Newcastle alienda timu nyingine, lakini
Hatuwezi kumaliza hili swala.
sawa.
Simba wamesajili pia.
Simba wamesajili Habib Kiombo, wamemtambulisha leo rasmi. Ni mchezaji ambaye naye pia namuona kama mchezaji kwa maana ya sajili dume.
Wewe ule usajili umekutikisa?
Of course mimi haujanitikisa ila nimefurahia. Kwa maana ya mtu ambaye kuna kazi. Nimefurahia mtu ambaye ana experience pia ya kuchezea nje ya Tanzania kwa namna moja au nyingine, lakini mmoja ya vijana ambao wana umri mdogo lakini ni tarajio ama future ya Tanzania, kwa maana ya licha ya kumuona akifanya majukumu yake, lakini pia kwa kumfahamu kabisa. Naona ni usajili mzuri sana kwa namna moja au nyingine. Naamini atapopata nafasi anaweza kuwa miongoni mwa majina ambayo yataimbwa huko mbeleni. Kocha atakapokaa naye, hiyo ni nafasi nyingine. Mimi naamini mpira ni michezo ya ama mchezo wa pande mbili. Kuna uwezo wako wewe kama wewe, alafu kuna uwezo wa kocha anakujazia kwenye kichwa chako wewe. Kwa hiyo kuvichukua sasa vitu hivyo viwili kuviunganisha na kupata superb performance ni kitu kingine bora sana ambacho unatakiwa kuwa nacho mchezaji.
Tusubiri muda, ni jibu zuri sana kwa sajili zote zinazoendelea kufanywa, lakini kwa yule ambaye hafahamu, James alikuwa anazungumzia usajili wa Habibu Kiombo kujiunga na Simba Sports Club kutoka klabu ya soka ya Mbeya Kwanza ambayo msimu ujao itacheza Championship baada ya kushindwa kukusanya alama za kutosha za kusalia kwenye ligi ya NBC. Kwa sasa tunaendelea kutazama taarifa za kitaifa. Tuandikie maoni.